Serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imewahakikishia wakulima wa korosho nchini kuwa hakuna mkulima wa zao hilo atakayekosa malipo yake mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uhakiki, kwa kuwa fedha kwa ajili ya malipo hayo tayari zimeshatengwa. Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Japhet Justine amesema kwamba hadi kufikia jana kiasi cha shilingi bilioni 4.9 kimetumika kuwalipa wakulima wa korosho ambao uhakiki wao ulikuwa umeshakamilika katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma.
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, pesa za kuwalipa wakulima zipo na kwa sasa hivi tunaendelea kuzitoa, na mpaka sasa ukiangalia mpaka jana jioni tumetoa zaidi ya bilioni 4.9. Hizi ni ambazo zimeshalipwa kwa wakulima, lakini tumewalipa wakulima wale ambao tumewafanyia uhakiki, kwa sababu nadhani kibenki lazima pia umjue mtu unayemlipa. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kushirikiana na vyama vya msingi na pia kushirikiana na vyama vikuu na maafisa wa ushirika katika kupitia majina yaliyoletwa ya wakulima, na ndicho ambacho tunaendelea kukifanya.